Pale nini, nikaendelea kuhesabu wengine, nikafika nyumba moja nikagonga, likatoka libaba linene, nikamwambia sasa unatoka kufanyaje? Si shaka tugonga ule watoka watoto wazuri watoka wewe ili wewe. Akaniambia kwa hiyo huku unakuja kufanya? Nikamwambia tulie. Unaitwa nani? Eti naitwa, alisema anaitwa nani? Samsoni. Eti DJ. Achana. Alisema anaitwa Samsoni. Samu. Kwa Samsoni nani? Nikaanza kumfokea, nikamwambia wewe sema unaitwa Samsoni nani? Kwa Samsoni Keivanti au Samsoni nani? Akaniambia Samsoni sijui aishi. Una watoto huna? Akawatoa watoto wawili. Balaa ilipoanzia najiingiza kwenye majukumu yasiyonihusu. Nikamwambia we, watoto wako kweli hao? Wawili. Nikaangalia, nikamwangalia na yeye, nikamwambia hapa umepigwa bro. Kaambia angalau hata haka macho mnakaribiana, hiyo ilipua mna kitu macho. Mimi nitakusaidia haka na kaandikisha haka. Hichi cheusi utajua pa kupeleka. Bwana sensa. Oya, maisha magumu.
Kumwambia binti yote unampenda akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi. Mimi ni Mluguru. Waluguru tunapenda sifa. Mluguru anaweza akawa anamchora nyoka vizuri tu. Ukimsifia umeharibu. Ukimsifia anamwekea miguu anakuwa mjusi. Alafu jamani, sio kila ofisi uweke picha ya waheshimiwa. Yaani kuna sehemu kama library, stationery unaweka picha ya mheshimiwa nyuma. Mashine ya kusaga. Nimekuta kuna mashine moja ya kusaga wameweka picha ya Mpoki, lakini ikawa kama Manara kapigwa unga. Kuna moja picha moja, kuna frame moja nimeangalia, kuna picha moja ukimwona kwa mbali kama Kinyambe, unapozidi kusogea kumbe rais wa Marekani Obama. Yaani frame inamaanisha rais wa Marekani na Kinyambe. Hamna kitu sipendi kwenye maisha haya kama mtu unakuja hapa mbele alafu unaomba makofi. Kwa nini uombe? Waache watu wakupigie. Sio si makofi kwangu kwa nini? Acha kuomba makofi. Makofi kwangu kwa hili.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nasema nazungumza na nyinyi jioni ya leo. Nishuke au kuna sadaka zinaendelea? Zinaendelea? Hamna sadaka, hamna. Unakuja? Wako watumishi wa Mungu wamekaa nyuma kule, wakina Mnyaonga. Amina. Watumishi wengine ni maskini, mkosi, watapora hata chuma ulete. Ladies and gentlemen, on the stage right now, make some noise. Mtumishi wa Mungu, asante sana, ubarikiwe na Bwana. Baada ya hii ibada nitakufanyia maombi.
Nikajua wanaingia sheli kujaza mafuta hawa. He, sheli imepita. Nikamwambia wewe dereva unatupeleka wapi? Utaturudishia hela zetu, unatupeleka wapi? Nanyi mbona mmenyamaza? Msiwachekee hawa. Watatuzoea. Dereva weka gari pembeni. Dereva watu wakaweka gari pembeni. Nikashuka nikamkwida. Unatupeleka wapi? Hii sura iangalie hivi hivi. Au unaonea mama kwa sababu haongei? Dereva akaniambia, hii gari imekodiwa inaenda msibani. Nimeambiwa lakini bado nikabisha. Inaenda msibani na hao watoto wadogo wawili mnawapeleka wapi? Wakaniambia yule mtoto wa kwanza wa marehemu, huyu wa mwisho. Basi wa mama, pole na msiba. Mbele yenu nyuma yenu. Basi marehemu afunikwe na damu ya Yesu. Wakamwambia, marehemu ni Shehe Hamisi. Astaghfirullah.
Kaza zangu mtaani, kuna mdogo wetu nyumbani mdogodogo anapendwa mpaka kero, yani. Dogo anapendwa mpaka mimi naua naumia, naona wivu. Sasa sikio mshua karudi na machungwa kampa dogo kala. Karudi sina ndizi nini kampa kala kala. Sikio nimerudi maskani nikakuta msosi mezani, nikasema huyu dogo hizi tabia leo nazikomesha. Ni huyu msosi wote nakula. Kumbe msosi wa mshua. Ile nimekula msosi nakaribia kumaliza tu. Mzee anatoka zake bafuni kuoga na kitaulo. Kwa jinsi ninavyojua mzee wangu kasema hapa nimeisha. Mzee ananiuliza nani kwambia ile chakula? Nikasema da, mzee wangu hii familia hawakupendi. Hichi chakula kimechacha. Mzee akasema wewe usinitanie. Hicho chakula nimetenga mwenyewe mezani hapo. Nikamwambia mzee wangu huwezi amini. Unaenda kwenye kikao. Hichi chakula nimekula tonge la kwanza tu tumbo limeunguruma. Mzee akasema usilete upumbavu, hicho chakula nimepika mwenyewe, sufuria nimeweka ile pale. Nikamwambia mzee wangu, kumbe umepikia sufuria linalochachisha.
Sawa.
Jana yake.
Jana yake nilikuwa nazingua. Oe, hapa hamna mchawi wa kunitisha. Hakuna. Mchawi. Mchawi mbele ya Kevanti aniroge.
Wewe Sumbawanga wewe.
Osumbanga kitu gani? Mimi mwenyewe mpepo original.
Fanya hivyo wewe bwana, acha bwana.
Oh, nikilewa mimi mwenyewe mganga kama afu kuna uganga gani hapa na ngoja ili hivi ilizi mnaijua? Ngoja subiri, subiri ngoja kwanza. Ilizi kitu gani? Hapa kuna ilizi. Mnakuja msema ilizi mnadanganya watu. Acheni bwana, hamna waganga waongo. Waganga waongo. Ngoja wakuonyeshe kwa ulikuwa unajua. Angalia hili. Nimeomba mchanga watu haya. Hamna uganga hapa.
Kesho yake. Ubisi. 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 Kiburi. Sifa. Jana yake.
Afande, naweza kutegua hilo bomu kutoka Marekani na uzoefu.
Haya mabomu mapya.
Afande, na kazi kwa hilo bomu kutegua kwa ulimi tu.
Haya mabomu yanahitaji ufundi na elimu.
Afande, na uwezo wa kuhakikishia mkuu.
Subiri maskaveta.
Usubiri
Bomu nategua afande nyuzi moja tu.
Kesho yake. Ubisi. Kiburi. Jana yake.
Hii njia anapita.
Hapa kuna wanajeshi.
Hakuna yoyote wa kunifanya kitu.
Bwana, kuna makomando hapa wanafanya mazoezi yao.
Napita wanamgambo kama walivyokuwa wanamgambo wengine.
Bwana usipite bwana.
Bwana usipite, tunakuomba.
Napita.
Kesho yake.
Yes. Jana yake.
Mimi boda boda naendesha. Yaani mnanda
We, oa, oa. Masemi barabarani.
Masemi ya nini tumezaliwa nayo? Na kibega nashusha.
Oa, oa, utaumia.
Wewe ajali wewe naendesha. Wewe.
Kesho yake.
Haya majali ya kawaida tu.
Yes, makofi mengi sana.